Miaka 4 yetu sisi ya kuchukua ubingwa na mafanikio ya Simba, jamaa na mchango mkubwa sana. Ndio maana leo tumempa heshima zote kwa ukubwa wake alioonyesha, kapambana sana katika Simba Sports, na huko anapokwenda tunamtakia kila la heri katika mafanikio mema. Huyo mtu alichokifanya ni kikubwa, lazima na sisi tumpe kikubwa zaidi.
Kuna watu wanaona Simba mnawaga wachezaji na pia kuna jaramba jingine la wachezaji pia wapya ambao tukoingia katika kikosi cha Simba. Tafsiri ni kama mnatengeneza timu tena, mnatoka kwenye timu ya ushindani.
Hamna, sisi timu yetu ni nzuri, sio mbaya. Timu yetu ni nzuri. Lazima tutengeneze timu nzuri zaidi kwenda mbele, unaelewa? Hao wanaotoka wanatoka kwa heshima, watakuja kwa heshima. Lengo ni nini? Mwezi wa 8 Simba ina focus kwenye kimataifa, tufike mbali, either robo finali, nusu finali au finali. Ndio maana hawa tunaondoka kwa heshima na watakuja wengine pia kwa heshima zaidi.
Simba mnaonekana kama mnataka kushindana vile na Yanga kwa maana ya wanasema wananchi wanasema kama mnalazimisha furaha, mmekosa kila kitu msimu huu lakini bado mnaendelea kuwa na vibe kubwa la ushangiliaji.
Sisi unajua wao wamekaa miaka 4 benchi, hawajapata ubingwa. Miaka 4 ni mingi sana. Sisi tulichukua ubingwa miaka 4. Kwa hiyo tushazoea. Kwa wao ni vigeni, ndio maana kwao wanapiga makelele, manini, matusi, maneno mengi. Sisi ni vitu vya kawaida tu. Tunawaambia tumewazima kama ubingwa msimu huu, tumewazima. Msimu unaokuja watu wache. Sababu wanaonekana kumbe hawana heshima, wana adabu. Kwa hiyo sasa tumwachia kwa msimu mmoja wanajikama maneno mengi sana, lakini msimu ujao watasubiria.
Unaamini Yanga ana deserve kuwa mabingwa wa NBC?
Ndio maana nasemaje? Ndio maana nasemaje, kama vile wamebahatisha msimu huu. Wamefanya nini? Wamebahatisha. Wenye ubingwa wao ni Simba. Simba ndo wenye ubingwa wao. Ndio maana hivi msimu unaokuja sisi hatuwezi kukubali. Tutapambana, ubingwa wetu lazima urudi kama kawaida.
Bwana mseme asante.
Asante sana.